Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa
Mtunzi wa kitabu anatuambia fa'adhumat wa sarat dinan yudanu biha, yani ili tokeo la kuleta budogo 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 bunakuwa bukubwa na unakuwa ni dini, yani mtu anainyenyekea ile dini na kutekeleza amri zake, yudanu biha, ambayo anaitumia. Kwa hiyo nimezungumza neno dini maana yake nini? Ni unyenyekevu, na deni hivyo hivyo ni unyenyekevu. Dini ni unyenyekevu na deni hivyo hivyo ni unyenyekevu. Wa minhu qawlu shair, na pia mtunzi wa shairi akasema falaula alilahu wa imanun adinu biha, kama adinu bi, kama isingelikuwa Allah na imani ambayo mimi nainyenyekea, la kuntu qurbaka ashfi ma ulaqihi, ningelikuwa karibu yako. Huyu ni mtu alifisha mtoto wake, alipomfisha mtoto wake ule msiba ukamgusi kweli. Ndio anawaambia watu kama isingelikuwa ni Allah na imani ambayo ninayo mimi ningeingia na wewe makaburini, lakini kaburini panaingiaga atakwenda mwenyewe. Kwa hiyo ndio amezungumza hivyo mtunzi wa mashairi. Anasema anna albid'a idha turikat tasiru hiya dina, bid'a ikiachwa inafikiri inakuwa dini. Bid'a ikiachwa inafikiri inakuwa dini. Fima baad, hapo baadaye. Juu ukiacha bid'a sinaendi na kuwa inafikiri inakuwa kama kawaida. Na hizi anniversary ambazo ziko zinafaa zinakuwa nyingi, na kuna baadhi ya wasomi wa dini wanasapoti kitu kama hicho. Kuna siku itakuwa dini. Ndio maana unasikia madama mtume alifanya anniversary yake kufunga, na mimi nifanye nini? Nifunge. Hamjabisikia? Watauliza kwenye magrupu, wanapenda kuuliza kitu kama hicho. Wao wanaona kuwa ni dini kufanya anniversary. Sasa mimi na ubaya gani? Kisha waqad sabaqa qawluhu, na imetangulia kauli yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha ma ahdatha nasu bid'atan illa rufi'a mithlaha min as-sunnah. Anasema kauli ya mtunzi wa kitabu anasema hakuna watu walianzisha ihdath, ni kuleta shay'un jadid, kuleta kitu kipya. Hakuna watu waliletaga kitu kipya katika dini, yani bid'a, isipokuwa inaondoa sunna. Umeelewa vizuri? Kanuni ya bid'a inaondoa sunna, na sunna ikiwa itaondoa bid'a. Ndio maana tutapatana. Sijui tutapatana kwa njia gani. Mimi niko natafuta hata mwandiko mmoja utaturuhusu basi tukage fasi moja, sijauona. Umeelewa vizuri? Sasa mambo ya kujipendekeza tuwe wengi hivyo sio katika msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa ni itikadi tu. Uko sawa sawa, tunakwenda kwenye itikadi na inatukusanya itikadi. Ndo malengo makubwa. Sisi hatukutani popote isipokuwa kwenye nini? Kwenye itikadi. Kisha akasema hata taswira albid'u hiya dina. Bid'a inafika inakuwa dini. Bid'a inafika inakuwa dini. Na hapa nimeonyesha mifano ambayo hakuna yoyote ambaye anaweza akaiepuka kwa hivi sasa ndani ya nchi yetu. Kama ni kuchumbia. Kwani hatutaki kuwa, tunataka tu. Lakini njia utaanza aje? Njia nyingi zimekwenda zimegubikwa na matatizo. Zimegubikwa na matatizo. Hapa waturfa'u sunan, na suna zinafika zinaondolewa, zinatoka kwa ujio wa bid'a. Kwa ujio wa nini? Wa bid'a. Mathalan, unataka kuoa leo. Kanuni ya kuoa si ni siri. Kisha tunafanya i'lam, tunatangazia watu kwenye walima yetu. Sasa hiyo siri itakuwa. Na ile hadi barua itakwenda, kisha waitwe ba mdogo, ba mkubwa, familia ya baba na umamani, barua imekuja hii. Na ina 500,000, kwa maana yake ni ngapi hizo? 50,000 ni 500,000. Na 500,000 ni 5,000,000. Dala 200 ni dala 2,000. Ndio utaratibu. Mlijuaje? Kwa sababu hamjaviepuka. Kwani hata hivi useme aje? Sio nyie, sisi kwetu hatuviepuki, vinashindikana. Nasema kwambia, lakini wewe umezaliwa juzi tumekuona. Wewe hivi unataka kutuambia nini? Naelewa vizuri, unataka kutuambia nini? Ni hali ya kawaida. Haya, kuna ihdathi zingine ziko zinakuja. Za watu kuingiza makaburi fulani, ingia makaburi fulani, ingia makaburi fulani. Anaingia mtu ambaye yeye alikuwa katika familia anaonekana kama ndio baba yenu, rafiki wa baba. Rafiki wa baba utamtoaje? Utamtoaje? Kuna kilio cha ndugu yangu, ilikuwa shida kumtoa, shida kubwa, pambana mpaka haiwezekani. Wewe ni nani? Kwanza unakuja kutuhukumu familia yetu kama nani? Ikawa ni vurugu.
Kwa hiyo yote haya unaona kama tunaenda tunatoa nini? Tunatoa zile sunna. Zikitoka sunna panakuja lazima paje bid'a. Kisha wataswiru albid'a hiya din inda hadha almujtama. Bid'a inafikiri kuwa dini katika hii jamii. Jamii ndo society. Jamii yetu ndo society ambayo tunayo, jamii ya Kiislamu. So, lazima tuishi kwenye jamii ya Kiislamu. Na jamii ya Kiislamu huwa ina nini? Ina utaratibu wake. Utaratibu wake unapitia kwenye kitabu na sunna wifqa fahmi sahaba. Walaysa maana dhalika anna kulla al-umma kadhalika. Na sio maana hivyo kama kila umma unakuwaga hivyo. Kuna wengine umma unakuwa ni mwingine. Na maana nasikia tuko tunapigana hata ndoa zetu zirudi kwenye usawa. Ndoa zetu zirudi kwenye usawa. Leo kuna ndoa ukizisikia katika nchi yetu unatizama zilitokaga wapi? Haujui. Ni ndoa za mafranga. Unakwenda kwa mtu anakuoza ndoa ya pesa, utalipia na utafanya hivi, eti mahakama ya Kiislamu. Msikia mahakama ya Kiislamu. Abdurrahman nadhani aliwahi kudiriki hiyo ndoa, alisema hiyo siku watu wamsikilize. Maliza kusema alafu tufanye vyetu. Ndoa za ajabu. Unaapishwa mtu mzima, nadhani mlishazisikia mjini ziko. Unaapa hautazini, hautamwachaga, mtume aliacha, wewe utakuwa nani? Si maajabu haya. Wallahu ta'ala alam. Wakati inahitajika kuachana na sheria ikawa imekupa uwezo wa kuacha, unaweza ukaacha. Sio kila mtu anastahiki kuacha, lakini wakati inalazimika, kuna wakati inalazimika kuachana na mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lakini almujtama alladhi yasmahu lilbid'a an tantashira fihi tasiru hiya dina fihi. Jamii yoyote ambayo inaruhusu bid'a kuzagaa inakuwa ni dini. Inakuwa ni dini kwenye hii jamii. Inakuwa ni dini kwenye hii jamii. Mathalan, kuna nchi ambazo ziko na Maulidi Day. Mnajua hivyo? Siku ya Maulidi. Ukiuliza mnatoa wapi? Hakuna. Wameamua tu. Nini? Kwa sababu watu wote walikubalianaga. Na kalianza kitu kwa Maulidi haikuanzaga kitu kikubwa. Maulidi ilianza kitu kidogo sana. Kikaenda kinakuwa watu waka kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani hivi navyo? Kuna ubaya gani? Mpaka ikakuwa ni dini. Sasa kuna nchi nyingi. Mnajua kama nchi zenye kusoma maulidi ni nyingi kuliko zenye kusoma maulidi. Maulidi inakuwa sikukuu. Maulidi Day. Sisi tulikuwa Egypt, tulipaishi kabisa na serikali wanaandika ni maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa uliza, sasa Mtume alikufa siku gani? Mtume alizaliwa siku gani? Kwanza itifaka na alikufa hiyo hiyo siku alizaliwa. Wanaodai hiyo tarehe 12. Umeelewa vizuri? Hiyo ya kuzaliwa hiyo, vitabu vina tofauti nyingi, mara tarehe 9, mara tarehe 12, mara tarehe, unaona matatizo. Na ndio maana maulidi hazina tarehe moja. Maulidi hazina tarehe moja. Kuna wenye wanaipiga, kuna nchi jirani wao wanazipigaga, yani ule mwezi wote wanapiga piga tu. Wanakwenda wanapiga mpaka yani hizi maulidi alizaliwa kila siku kila siku. Ziko hizo nchi. Ziko hizo nchi. Kwa ndugu zangu Waislamu, lakini laisa maana hadha anna ad-din anqada. Haijamaanisha kuwa dini imeisha. La. Dini haikuisha. La. Bal yaqumu an-nasu akharuna fi buqatin thaniya au fi baladin akhar yuqayyidu Allah lihadha ad-din man yansuru. Bali panakuwa watu katika buka, katika pembezoni mwa ardhi nyingine, fasi nyingine, ambao wanasimamia hili jambo, au nchi nyingine wanasimamia hili jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajalia kufungamana, anawafungamanisha na hili jambo la dini mtu ambaye atakuja kuinusuru. Sio wengi, ni wachache. Na hii mambo ya kutizama wengi mnafikiri nini? Hakuna. Ni wachache wenye kukumbusha hili jambo, wayahmihi, na kuihami hii dini. Hii dini kuna ulazima wa kuihami. Ukitizama watu hautahami hii dini, kwa sababu kila mtu ana comment na critique. Ushasikia? Na critique. Na mtu ilikuwa ni jana alikuja kunisalimia tena ametulia. Akamwambia lakini haya ambayo uko unafanya si hatuyaoni. Nikamwambia yapi? Mwambia unajua kama si tunajua kama uko na fikra za kukamata msikiti wa Kutrese. Ya Allah, jamani. Yaani haya yote uko unafanya kukamata ule msikiti. Nikamwambia wewe ulijuaje? Nikamwambia Wakati wa Sheikh Yusufu wewe ulikuwaga hausalii pale. Ni kweli. Unaona watu wanatunga tu vitu tunataka kufanya. Nikamwambia wewe vitu wapi? Maimamu ndio wako wanasema. Nikamwambia ya Rabbi. Yaani anakwenda yani ni lazima anatafuta ka kitu kanataka kuja ili ionekane. Tena viko vinazungumza tu, sisi tunakuona tu. Tumezaliwa kabla yako. Nikamwambia ni kweli mlizaliwa kabla. Mnaona matatizo. Sasa ukitizama hizi kritiki unakwenda huku unatizama, wewe utakufa, wengine sijui ita hivi. Ndo nini sasa? Unaweza ukachukua tu wako ukakimbia hichi. Mmeshasikia vizuri? Ikitoka hiyo wana lazima kuzungumza juu ya nini unagusi watu fiswamini. Unagonga moja kwa moja ndani ya maswali. Kwa sababu kanuni ya bid'a inaletwa kwa mambo kadhaa, shubuhati na shahawati. Shubha, una kitu cha shubha, na hawa ni watu ambao hawana elimu. Anafananishiwa, anaona kama hii ni haki. Na shahwa ni santima, ndo usawa wa mboga na maisha. Usawa wa mboga na maisha. Wallahi tungekuwa tunatafuta hii dunia ndugu zangu. Ningekaa chini na mimi nafungua hiyo ofisi tena, mimi ningewatangulia hata. Maisha. Unakaa chini unaanza kutaka kwa dini, haiwezekani dini ndivyo. Kwa comment za watu zitabaki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka watu wenye kuja kuihami dini. Na dini ndio Uislamu, ndio sunna. Mkisikia dini ndio sunna hizi. Kwa ndugu zangu Waislamu, wajaa fil hadith, na hadithi imekuja annahu fi akhir zaman tutakhadhu sunan bid'a. Mwisho wa nyakati ndo hizi zetu, sunna zitafanywa bid'a na bid'a zitakuwa ni sunna. Kwenye mtazamo wa watu wanaona kama hivi ni katika Uislamu. Sasa hivi vina tatizo gani? Sawa? Hata idha ghuyirat yuqal, mpaka ikabadilika kabisa, sunna zimebadilishwa kabisa, yuqal ghairu din, ghuyira din, mpaka inabadilishwa inakuwa sasa mtu imebadilishwa dini, imebadilishwa dini. Yani matokeo nini anataka kuzungumza mtunzi wa kitabu? Wewe bida sunna zikibadilishwa, wewe mtetezi wa bida mtetezi wa sunna unapozungumza, wanasema wewe umekuja kubadili dini. Katika kuna nchi wallahi mtu wa sunna ndo anaonekana ni mtu wa bida. Mnajua hivyo? Kuna nchi mtu wa sunna ndo anaonekana ni mtu wa bida. Na hivi wanataka kuvifikisha hapa, lakini vitawasumbua. Laisa alana, sio hivi. Vitawasumbua na kusema vifike vitachukua muda. Na kitu tu ningenasi ndugu zetu warudi katika nchi yao ambayo ni ya sunna. Nchi ya Burundi ni katika nchi zinasifiwa katika sunna. Na nchi hakuna zinasifiwa katika sunna. Sasa watu wenye kuwa na mitazamo si kubadili jamii itawasumbua sana, kwa sababu hakuna maisha bila sunna. Hakuna, hayo maisha hayapo. Hayo maisha hayapo bila sunna, hayapo. Hapa mtunzi wa kitabu akasema idha ankartaha qalu laka tunkiru din. Ukikemea wanakuambia nini? Unakemea nini? Unakemea nini? Dini. Uko unakemea dini. Nini dini? Uko unaikemea. Sawa? Wajaa fi alhadith an qawluhu fakhalafa as-sirata al-mustaqim fakharaja min al-islam. Kauli ya mtume ya mtunzi wa kitabu anasema alikhalifu njia iliyonyoka ikawa imemsababishia yeye kutoka katika Uislamu. Yani anna sahib albid'a yatajara bihi al-amru, mtu wa bid'a huwa akiwa anashikamana na hili jambo, anaposhikamana na hili jambo, hata yakuna dinuhu kulluhu bid'a, mpaka dini yake yote inakuwa ni bid'a. Almujara ni mtu kushikamana na kitu na kukionesha. Na kukionesha. Hamuoni hizi masiku wanapiga miziki, inapigwa miziki ya bid'a. Hii yote miziki inatoka wapi? Na ndio maana ukiona mtu, kuna watu wallahi pako silsila kubwa. So wapiga miziki hao wanadai kuwa eti ni miziki ya Kiislamu, eti ni kaswida. Asili yake tazama walitokaga wapi, walizaliwa na nani? Ziongezeni na zenu. Walizaliwa na nani? Hao ambao wako wana nini adhabu za kaburi. Nani ambaye aliwazaa? Nikisema kuwazaa sio kuwazaa kwenye nini. Walitoka wapi? Mfano, acha nitoe mfano. Mimi niko hapa. Nisomeshwa nani? Ukitazama silsila yangu utaona walimu walionisomesha.
Yuko Sheikh Ali Sompwe, Sheikh Yusufu, wanakwenda Sheikh Abubakri, wanakwenda ndio walisomesha. Ushasikia? Utagundua na mimi niko nasomesha, nitatoa wale wale ambao ile ile njia waliopita ndio hiyo hiyo niko nakuja. Tumeelewana? Kwa sababu hakuna hata siku moja mbuzi itazaga. Itazaga nini? Kondoo. Itazaa ni mbuzi ingine. Kwa hiyo ukitazama ni silsila, ni mipangilio au ni mlorongo wa vitu kama hivi. Kwa hiyo kitu kama hichi kinamfanya mtu awe iwe ni dini yake iwe ni bidaa. Inaweza ikampelekea kutoka katika Uislamu idha lam yabqa fi dinihi shay min sunan, kama katika dini yake inakuwa na sunan zimeondoka, kwa sababu sunna zikitoka na dini inaisha. Dini inakuwa hatutasali tena, kwa sababu sunna ndio inatuelekeza jinsi tutasali. Hizi adhana, kuna adhana ndani ya Qur'ani mlisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ipo. Hivi adhana zitakwisha? Tuko sawa? Hizi raka ambazo tunazisali tutaviua. Swala ya jeneza ilipatikanaga kwenye Qur'an, ipo wapi? Inaisha. Si dini inafika inaisha. Dini inafika inakwisha. Sasa ukitazama vizuri utagundua kama sunna ndo dini na dini ndiyo sunna, hakuna kuvitofautisha. Naktafi bihadha, tutosheke na kisha tumpishe ndugu yetu Abu Turab aje ajazie yale ambayo atawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala.